Naam, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Tupo hapa na taarifa mpya kuhusu wapi alipo Paul Makonda. Godbless Lema ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza ni wapi alipo Paul Makonda. Amezungumza nini Godbless Lema? Lakini wote tunafahamu kufuatia taarifa ambazo zilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini ilikuwa ni uvumi ambao ulianza kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ukidai ya kwamba Paul Makonda ni mgonjwa. Lakini sio tu ya kwamba Paul Makonda ni mgonjwa, ni mgonjwa baada ya kupewa sumu, lakini pia taarifa hizo ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikaeleza ya kwamba Paul Makonda amepelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi. Na kuondoa taharuki na taarifa hizo ambazo zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Rasi Arusha akasema ya kwamba Paul Makonda yupo likizo, lakini pia isitoshe ambaye anakaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Nurdin Babu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, naye pia akazungumza ya kwamba Paul Makonda yupo likizo, amechukua likizo ya muda wa siku 28, karibia mwezi mmoja. Na yeye kwa kuwa ni mkuu wa mkoa ambaye yupo jirani zaidi, kwa utaratibu amekaimu nafasi ya Paul Makonda. Lakini tangu taarifa hizi zianze kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tulitegemea kuona Makonda akijitokeza hadharani na kuzungumza, kukanusha yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa siku ya jana, kufuatia hiyo sintomfahamu ambayo bado inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengi bado wakiendelea kuhoji kuwa yu wapi Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Felician Mtahengerwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Arusha, naye pia amefunguka na kudai kuwa Paul Makonda yupo salama, ila tu amechukua likizo ya kikazi. Ni kitu ambacho amekizungumza jana mkuu wa wilaya ya Arusha DC Mtahengerwa kuelezea hiki ambacho kinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia watu wakihoji yupo wapi Paul Makonda. Kwa upande wake Godbless Lema, kitu ambacho amekifanya kwanza, ukipita kwenye ukurasa wake wa X zamani Twitter, ameposti interview ambayo mkuu wa wilaya ya Arusha alikuwa akizungumza na kuongea ambacho kinaendelea kwa Paul Makonda. Na baada ya kuposti basi ameandika pale maneno yake Godbless Lema, lakini pia watu wengi walikuwa na maoni yao kufuatia hicho ambacho Godbless Lema amekizungumza, yupo wapi Paul Makonda? Naam, kabla tujakwenda kuangalia ambacho amekiandika Godbless Lema kuhusu wapi alipo Paul Makonda, tuangalie kile ambacho amekizungumza Godbless Lema baada ya kufanyiwa mahojiano na Global Online TV. Godbless Lema amesema kwamba Makonda amejificha, drama za kitoto, akirudi aende magereza Arusha, hawana muda naye. Godbless Lema amesema ya kwamba mkuu wa mkoa anapoteaje? Kwani amekuwa sindano rungu? Kama mkuu wa mkoa anapotea, wa kuulizwa ni Rais. Makonda ni mtu ambaye asipoonekana sijisikii vibaya, na hata akionekana sijisikii vibaya. Sio mtu ambaye ninamzingatia yeye na mwenzake Mrisho Gambo, na waona ni watu ambao hawana discipline, ni watu ambao hawana nidhamu ya kazi. Makonda ni mtu ambaye hakustahili kuwa kiongozi yeyote, hata balozi wa nyumba kumi hafai. Simzingatii, ila huwa na kuwa disappoint na watu wa aina hiyo wanapoendelea kuwa viongozi. Kama hawaonekani anaumwa ni kimpango wake, kama ameenda kuongeza mke mwingine kimpango wake. Arusha tunaendelea na maisha yetu, watu wanakula bata. Makonda hana pengo lolote. Makonda ni mtu ambaye ana drama. Wale ambao mmemisi drama, basi wekeni chaneli za katuni. Makonda ana sanaa nyingi mno. Unamwaita wazee unasema utawapa matibabu, ni uongo. Migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa. Nani amekwambia ndoa inasuluhishwa kwenye microphone? Watu kumuuliza sio kwamba yeye ni mashuhuri sana. Kuna vijana wamefanya ubakaji, wamemrepu msichana mmoja mdogo Dar es Salaam. Watu wengi wameifuatilia na hiyo issue ipo viral sana. Hao watu ni muhimu. Unaweza kuwa maarufu katika Misingi mbalimbali, hata wahuni huwa wanakuwa mashuhuri. Umashuhuri unazingatia katika mambo gani mema ya msingi yanayobariki, yanayomtukuza Mungu, ama wewe unakuwa mashuhuri katika masuala ya aina gani? Kuna wakuu wa mikoa wengi wanafanya kazi zao vizuri, hawafanyi drama kama Makonda. Makonda akirudi akatembelee magereza aone yanaendeleaje, pia aendelee kufanya maigizo katika majimbo yote ya Arusha. Inaonekana maigizo yake yanatusaidia sana kutengeneza sera mbadala kama chama. Godbless Lema akihojiwa kupitia Global Online TV ameelezea yote hayo. Kama nilivyokuambia, tutaangalia pia ambacho amekiandika Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa X, zamani kama Twitter. Kitu ambacho amekifanya Godbless Lema, kwanza ameposti interview ambayo mkuu wa wilaya ya Arusha alikuwa anahojiwa na kujibu maswali yupo wapi Paul Makonda. Na baada ya kuposti hivyo, Godbless Lema ameandika yafuatayo: acheni bla bla na drama, tafakarini mambo ya msingi kuhusu Arusha. Na kwenye kichwa hapa cha habari, RC Makonda amekwenda likizo, DC Mtahengerwa. Kwenye komenti watu wamekuwa na maoni mbalimbali baada ya Godbless Lema kusema ya kwamba acheni bla bla na drama, tafakarini mambo ya msingi kuhusu Arusha. Huyu wa kwanza kwenye komenti anasema kwamba viongozi wengi wanaenda likizo, mbona wanaenda likizo? Kwa nini likizo ya RC iwe gumzo na kutengeneza headlines? RC ni ofisi zaidi kuliko mtu. Ofisi ya RC ipo kazini hata kama RC yuko likizo. Suala ni mipaka ya utoaji taarifa. Je, wananchi wana haki ya kupata taarifa viongozi huenda wapi likizo au ni private matters? Cha msingi kazi zisikwame. Lakini pia ukiachana na huyu ambaye katoa maoni yake, huyu mwingine anasema ni sahihi, kwanza wanadanganya kuhusu alipo Makonda. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, eti Makonda Makonda Makonda, watu wanashindwa kufanya ya maana, wanahangaika na Makonda. Hizi ni drama. Hivi Makonda amefikia mahali eti anapendwa kiasi hicho hadi watu wahangaike na yeye? Akipandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini pia mwingine anasema afe tu, Mungu atakuwa ametusaidia sana, ampitie Sabaya asimsahau na Gekul afungie hesabu pale Tanga. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema yupo likizo ya kawaida kiutumishi, bosi kasema. Lakini kwanza hata mwaka wa kazi wa RC Arusha Makonda bado hajamaliza. Pili, kwa spidi na mipango iliyokuwa inaendelea kuonekana kwa macho, haikutarajiwa kuwa Makonda angekuwa na break ya kazi sasa hivi, likizo imekuja ghafla sana. Lakini pia mwingine anasema hata kwa JPM aliongea huo upuuzi tu, mwisho wa siku ukweli ukajulikana. Kamwe huwezi ficha ukweli, kwani ipo siku itadhihirika. Lakini pia mwingine anasema hapa kwamba mheshimiwa, kama hizi ni tetesi kuhusu Lissu na kurejea kwa kina Mdee na genge lake chamani ni za ukweli, basi mshaulini vizuri mwenyekiti, huo utakuwa mwanzo wa kukiua chama. Mwingine anasema umenena vyema bro. Lakini pia mwingine anasema hivi kweli kabisa, kitu kikubwa kama hiki ni cha kuhoji kiongozi yuko wapi ili iweje? Mbona zipo habari nyingi za kuripoti. Lakini pia mwingine anasema shida watu wanajenga strong personality inside the system instead of making strong system. Kwa hiyo wasipomwona mtu huhisi kazi haziendelei, mifumo iwe imara kuliko mtu. Lakini pia mwingine anasema kwamba tumemisi propaganda. Mwingine anasema hata kufahamisha umma aliko sio mbaya Mheshimiwa Lema, maana kumekuwa na watu wanaohitaji kujua hilo. Kumekuwa na taarifa kadhaa kuhusu mambo ya msingi ya Arusha. Hilo ndilo jambo wanalopaswa viongozi kueleza wana Arusha nini wanachokifanya. Tujenge Arusha moja iliyo bora. Niliache hili kwako, lakini kubwa zaidi nini maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza Godbless Lema kuhusu wapi alipo Paul Makonda, yeye akiamini kwamba ni drama na propaganda, lakini pia akiamini kabisa kwamba Makonda yupo na hajadhurika kwa lolote lile.
Swali linabaki ni pale pale, kama yupo, yupo wapi na kwa nini hajitokezi kama kweli yupo salama? Ndilo ambalo wananchi wanahitaji kufahamu. Makonda yupo wapi? Yupo salama au kuna jambo ambalo halijakaa sawa? Kubwa, tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zote ambazo tunakuwa tumekuandalia.